Kiambu ambapo madaktari kutoka kaunti hii wametoa ilani kuwa watagoma baada ya siku 21 iwapo serikali ya kaunti hii haitatatua changamoto zao zikiwemo kuchelewa kwa mishahara na uhaba wa madaktari. Wakizungumza katika ofisi za muungano wa madaktari nchini, madaktari hao walishtumu serikali ya kaunti ya Kiambu kwa kutozingatia hali ya wauguzi. Aidha, mwenyekiti wa muungano huo wa madaktari katika eneo la Mlima Kenya, James Githinji, alieleza kuwa ucheleweshaji wa mishahara hudhibiti michango yao kwa bima ya afya ya SHA, hali ambayo huwalazimu kulipia huduma zao za afya na pesa taslimu.
Our first meeting with the governor, the governor promised that he will be paying salaries on the 2nd of every month. The salary for the month of March was paid on 28th and 29th of April. So you can see as a following month, when he's supposed to be paying the salary for April, he's paying the salary for March. As a result of that, those who seek their services under SHA, and we all know that all Kenyans are supposed to seek their services under SHA, were not able to access health care from 9th. And we have a good number of doctors that have illnesses that require to be covered. So you can imagine a doctor who is expected to be seeing another patient when they themselves are not even sure how they are going to be treated.
If you look at two hospitals of comparative size in terms of output, Pumwani Hospital has around 80 doctors working in their maternity department. Pumwani delivers 9,000, does 9,000 deliveries in a year. If you compare it with Thika Level 5, which does roughly around 7,000 deliveries, you only find a hospital like Thika has only 8 doctors working in its maternity.
Waziri wa vyombo